Akamwambia Firauni, nimetumwa kwako mimi na huyu ndugu yangu Harun kama ni wajumbe wa Allah. Allah ameniagiza nikwambie utuachie wana wa Israeli tuondoke nao. Nafahamu kisa cha Nabii Musa. Kabla hajazaliwa palitokezea ndoto aliyoiota Firauni ambaye ndo mtawala wa Misri, ikawa inajirudia rudia mpaka Firauni ikamshughulisha ndoto ile ya kuona moto unatoka kwenye familia za wana wa Israeli unakuja kwenye familia za Wakipti, watu wenye asili ya pale Misri. Lakini moto huu ni wa maajabu, unaunguza nyumba za Wakipti, nyumba za wana wa Israeli, hata kama ni mbovu mbovu mbaya mbaya zinabakia salama. Ikawa inajirudia. Waaguzi wake wakamwambia maana ya ndoto hii, atazaliwa mtoto kutoka kwenye taifa au kutoka kwenye kabila la wana wa Israeli, ndo atakuwa sababu ya kuanguka kwa utawala wako. Tafsiri ikamchukua Firauni, imemgusa moyoni, na kwa sababu anawaamini makuhani wake, akaona ndoto hii mlivyonitafsiria maana yake ina ukweli ndani yake. Akatoa maamuzi ya kwamba watoto wa kiume watakaozaliwa na watu hawa wauawe. Maajabu ni kwamba yule ambaye alitakiwa awe ndiyo sababu ya lile alilotabiriwa kazaliwa mwaka ambao Firauni anachinja, maana alichinja kwa muda mrefu mpaka ikawa kizazi cha wana wa Israeli kinapungua. Na wana wa Israeli Misri walikuwa wanachukuliwa ndio kama watumishi wa kufanya kazi ngumu ngumu, mbaya mbaya, ndio wanafanyishwa hawa kama watwana. Operation ile ya kuchinja watoto wote wa kiume wanaozaliwa ikawashtua Wakipti, wakapeleka malalamiko kwa mfalme au kwa kiongozi wao Firaun, tunaona kama hawa watumishi wanapungua, wanabakia watoto wa kike. Watoto wa kike si wafanyakazi. Hizi kazi wanazozifanya zitafanywa na nani? Ndo sheria ikafanyiwa marekebisho, akasema basi mwaka mmoja tutaua, mwaka mmoja tutawaachia. Kikaachiwa kizazi cha wana wa Israeli mwaka mmoja, mwaka unaofuatia wauawe. Lengo apinge kile alichotabiriwa kisije kikatokea, asije akazaliwa huyo ambaye atakuwa ndo sababu ya ufalme wake kuanguka. Sasa mwaka wa kuachiwa ukapita, ukaja mwaka ambao sasa wachinjwe. Huu mwaka wa kuchinjwa ndo akazaliwa Nabii Musa. Mwaka huu katokea yule ambaye ndo aliyepewa angalizo kwamba huyu atakuwa sababu ya kuanguka utawala wako, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha uwezo wake, akamwambia mama yake Nabii Musa alayhi salam, mwanao mnyonyeshe mwenyewe, tutamhifadhi na kumlinda, lakini kama hujiwezi utaogopea, mtengenezee kisanduku, mtie katika mto. Kisanduku hichi kitampeleka aokotwe na adui yangu na adui yake. Mama wa Nabii Musa akachagua hii rai ya pili, akamtia kwenye kisanduku, akakiitia mtoni, akamwambia dada wa Nabii Musa, hebu kifatefate hichi kisanduku kwa mbali, wasikuone watu, kiangalie kitaishia wapi. Maana mama mnajua alivyo na huruma kwa mwanawe. Kwa hiyo kisanduku kikachukuliwa na maji ya mto Nile, kikapita kwenye mapelesi ya Firaun, na karibu ya piramidi lake Firaun alikuwa akatengeza sehemu ya starehe. Watu huwa wanaogelea hapo, wanafanya shughuli zao mbalimbali. Basi kisanduku kikaendea pale na familia ya Firaun ndo ikakiokota. Walipoangalia kuna kitoto hichi ni cha Kiyahudi. Firauni akatoa agizo, kichinjeni.
Mke wa Firauni ndo akatoa shauri lake kwa mumewe, akaambia la taktuluhu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada wa hum la yashurun, huyu usimuue kwa sababu kaja hapa kwetu, tutamlea wenyewe, huenda akaja akatunufaisha baadaye, tutamfanya mwanetu. Kitoto kichanga hichi kimezaliwa leo, tutakilea wenyewe, kitakuwaje na madhara? Firauni akakubali rai ya mkewe, kwa hiyo akamlea Nabii Musa kwa gharama zake.